Hapa katika hoteli ya Le Grande Victoria iliyopo mtaa wa Kennedy katika manispaa ya Musoma mkoani Mara. Ni katika hatua na mfululizo ule ule wa kuelekea katika kilele cha maadhimisho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, lakini leo katika kipindi chetu maalum tupo kivingine kabisa kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ya maendeleo katika muktadha huo. Kukuletea kipindi hiki ni mimi Hamisi Mkotia, na kwamba mtazamaji tuketi pamoja tuweze kujadiliana na kuweza kusikia masala mbalimbali ambayo yatajiri katika kipindi hiki kinachoruka katika hoteli hii ambayo ni mandhari yake ni nzuri kabisa. Grande kwa kweli wametupa hifadhi nzuri, ni sehemu nzuri kabisa kwa ajili ya chakula, malazi, lakini hata mandhari yenyewe, swimming pool, bwawa la kuogelea kama linavyoonekana hapo nyuma yetu mtazamaji, ni katika hoteli mbalimbali na mazingira mazuri yanayopatikana katika mkoa wa Mara, hasa katika manispaa hii ya Musoma. Mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa leo tunaye mkuu wa mkoa wa Mara, huyu si mwingine ni Comrade Ali Salum Hapi. Pamoja nami tutajadili masuala mbalimbali ya maendeleo, hatua mbalimbali ambalo taifa limepiga hasa katika mkoa wake wa Mara. Historia yake mtazamaji anafahamika, alianzia DC pale Kinondoni, lakini baada ya hapo alipanda, alikuwa mkuu wa mkoa Iringa, akaenda Tabora na baadaye mamlaka za juu zikampa kipande hiki cha Mara. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Hebu tuanzie hapo, kutoka kule Iringa, Tabora na sasa uko Mara. Unazungumziaje mazingira ya mikoa ile mingine na sasa uko unahudumia wananchi hapa mkoani Mara?
Asante. Kwanza mazingira ni tofauti. Mazingira ni tofauti. Iringa kwa maana ya nilipotoka mkuu wa wilaya nimekwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, nikaingia kwenye mazingira ambayo sasa nakutana na wakulima. Kilimo ndio shughuli kuu ya kiuchumi katika mkoa ule. Kwa hiyo nikapata experience mpya namna ya kushughulikia shida za wananchi vijijini. So Kinondoni pale hakuna vijiji, hakuna mashamba ya kulima, watu wote ni wajasiriamali. Kwa hiyo Iringa ilikuwa ni experience ya aina yake, lakini mila na desturi zimekuwa tofauti. Ukienda Iringa pale unakutana na watani zangu wale Wahehe, wana mila na desturi zao, wana hulka zao, ni watu wagumu kidogo, ni watu ambao hawakubali kuwa chini, ni wana pride, ule ufahari wao na historia ya Mkwawa katika Uhehe.
Naam.
Kwa hivyo tumefanya kazi pale sana, ilikuwa tunashughulika na kuboresha maisha ya watu wa vijijini, kilimo, kusimamia maendeleo, utoaji wa huduma. Lakini nimekwenda Tabora, Tabora kidogo iko tofauti. Tabora ni mji wa Waswahili kwa asili. Nimekaa mwezi mmoja pale, lakini haikunipa tabu sana kwa sababu Tabora na pwani kwa maana Dar es Salaam na viunga vyake hawatofautiani sana, wanashabihiana sana.
Wanashabihiana. Naam.
Lakini pia kwa sababu pia nimekaa Tabora, nimekulia pale kwa kipindi kirefu. Mara ilikuwa ni experience tofauti. Mara ni experience tofauti kwa sababu wakati nateuliwa kuja mkoa wa Mara, kuna ile picha ya mkoa wa Mara ambayo ipo huko Tanzania na kwamba ni mkoa mgumu, ni mkoa wa watu ambao ni majasiri, hawakubali kushindwa, hawataki wanataka matokeo, kitu kitokee hapo hapo, korofi. Kwa hiyo nilivyoteuliwa kuja hapa kidogo nilipata tabu ya kujitafakari hapa Mara kwamba nakwenda Mara.
Hapa Mara.
Sasa unajaribu kuangalia nini matarajio ya mteule wako. Kwa nini rais amenipeleka Mara? Kwa nini mimi? Na Mara ni mkoa unafahamika kwa namna yake na historia yake. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo ambalo lilinichukua muda kutafakari, lakini kilichonipa faraja tu ni kwamba unapopewa kazi ngumu, maana yake mamlaka imeamini kwamba unaweza kuifanya.
Naam.
Kwa hivyo hilo ndio jambo lilinipa faraja na nikafikiri nitaweza. Kama nimeweza Iringa, Nimeweza mjini Kinondoni, nimekaa Tabora mwezi mmoja pale, nikajua kwamba kazi ya Mara, maadamu Mheshimiwa Rais amenituma, amepima, ameridhika, ameshawishika kwamba huyu kijana anaweza kunisaidia kwenye mkoa wa Mara.
Naam. Tabora. Naam, jambo jema kabisa. Mheshimiwa RC, baada ya kupata hiyo utangulizi kidogo kutoka katika maeneo hayo ambayo umefanya kazi, na wewe mwenyewe umesema kwamba ulipopata uteuzi kuja Mara kidogo ulipata wakati mgumu, hasa kuangalia nature, asili ya mkoa wenyewe na aina ya watu wake, ujasiri wao, utamaduni zao na nini, wasema leo nakwenda kule Mara. Sasa tubaki kwenye kipande cha Mara kwa sababu wewe ndio mkuu wa eneo hili. Miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, kuna mambo mengi. Hebu tuzungumzie kipande cha mkoa wa Mara. Mara mna kitu gani cha kujivunia katika kipindi chote hiki?
Mengi tunayo mengi ya kujivunia katika miaka 45 ya kuungana kwa TANU na ASP na kuzaa Chama cha Mapinduzi. Kwanza kumekuwa na mabadiliko makubwa kwenye huduma za afya.
Okay.
Hospitali na vituo vingi vya afya vimeweza kujengwa katika mkoa wetu wa Mara na hivyo kusaidia upatikanaji wa afya bora na huduma bora kwa wananchi. Katika elimu, wakati mkoa huu vyama hivi viwili vinaungana kuzaa Chama cha Mapinduzi, tulikuwa na shule chache sana, lakini sasa kuna shule nyingi za sekondari, mamia ya shule ziko kwenye mkoa wetu, na watoto wanaweza kusoma sasa. Katika kila kata kuna shule, ziko kata chache ambazo hazikuwa na shule za sekondari. Serikali ya awamu ya sita imeleta fedha kwa ajili ya kujenga shule za sekondari kwenye kata ambazo hazina shule za sekondari.
Naam.
Kwa sasa watoto wanaweza kupata elimu kwenye umbali mfupi zaidi, na juzi tumejenga madarasa 708 mkoa mzima kwa fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezitafuta za IMF. Tumejenga madarasa 708 na madawati. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu tumefanya vizuri. Sekta ya miundombinu, barabara zimekuwa nyingi za lami. Watu wanaweza kutembea, barabara za changarawe zimekuwa nyingi. Lakini ukiangalia pia swala zima la usawa wa kijinsia. Nilikuwa kwenye mkutano mmoja siku moja Serengeti pale wa maadhimisho ilikuwa ni maadhimisho nadhani ya siku ya kitaifa, ilikuwa ya kuzima mwenge nafikiri.
Ndio.
Mama mmoja akaniambia, sasa wanawake tunaweza kwenda shule, jambo ambalo lilikuwa sio rahisi kwenye mkoa wa Mara. Ilikuwa ni maadhimisho ya tarehe 9 Disemba kwa uhuru, miaka 60 ya uhuru.
9 Desemba. Miaka 60 ya uhuru.
Wakasema ilikuwa nadra zamani mtoto wa kike kumuona kwenye mkoa huu anakwenda shule kupata elimu. Mtoto wa kike alikuwa anatakiwa kuolewa, mtoto wa kike alikuwa anatakiwa kufanya kazi za nyumbani, mtoto wa kike ilikuwa ni hana thamani katika familia. Lakini baada ya mabadiliko makubwa ya sera nzuri za Chama cha Mapinduzi na serikali yake katika miaka yote 45, sasa watoto wa kike wanapelekwa shule, wanasoma, na tunao mabinti na kina mama wengi wanaotoka kwenye mkoa huu kwenye vyombo mbalimbali vya kiserikali. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo na lenyewe wananchi hawa wanaliona kwamba ni hatua kubwa sana ambayo imepigwa. Lakini ukubwa, mkoa huu una historia. Baba wa taifa ametoka hapa.
Naam.
Kwa hiyo tunapoadhimisha miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi na kuileta kwenye mkoa wa Mara, maana yake ni kwamba tunakileta Chama cha Mapinduzi nyumbani kwa muasisi mmoja katika waasisi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni chama chenye historia kubwa, ni chama ambacho huwezi kukitofautisha na maisha ya Watanzania. Mabadiliko yote tunayoyaona, hali za maisha za watu, hali za miundombinu ya watu, yalikuwa ni mapambano ya kupambana na ujinga, umasikini na maradhi. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunajisikia fahari kwamba jambo hili limeletwa mahala pake, na ndio maana sisi chama na serikali tumefanya kazi pamoja kuhakikisha jambo hili linakuwa jambo zuri, linafana na linapata heshima yake ambayo inastahili ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nakushukuru sana Mheshimiwa RC kwa kuwa umeanza kuzungumzia kipengele cha sekta ya elimu na umezungumza historia ya mkoa wa Mara na kwa kumgusa Mwalimu. Ni hakika kwamba huwezi kuzungumzia Chama cha Mapinduzi bila kumtaja Mwalimu, lakini pia vile vile huwezi kumzungumza Mwalimu bila kuitaja Mara.
Kwa sababu Mara ndo asili ya Mwalimu. Lakini pia vile vile katika mkoa wa Mara ambapo wewe ndo unauongoza, elimu ya msingi ya Mwalimu amepata katika shule ya msingi Mwisenge ambapo ipo hapa mkoani Mara katika manispaa ya Musoma.
Naam. Naam. Manispaa kabisa.
Kuna nini pale kwenye ile shule kuacha alama kwamba vizazi vinavyokuja kujua kwamba Mwalimu Nyerere mwasisi wa taifa ndipo hapa alipotoa tongotongo kabla hajapanda mbele kielimu zaidi?
Kazi kubwa iliyofanyika ni kufanya ile shule iendelee kuwa hai.
Okay.
Na serikali imefanya kazi kubwa ya kuendelea kuiboresha, kuhakikisha ya kwamba shule ile inaendelea kufanya kazi ya kufundisha watoto wetu, lakini inakuwa chachu kwa wanafunzi wanaokwenda kusoma pale na maeneo mengine kuendelea kuifahamu historia kwamba baba wa taifa ametoka Mara, baba wa taifa amesoma hapa. Kwa hiyo mara zote tunaitupia jicho shule ile kuhakikisha kwamba inakuwa katika mazingira ambayo yanaendana na heshima na hadhi ya baba wa taifa.
Na mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa, tuko na mkuu wa mkoa wa Mara Ali Salum Hapi tukijadili masuala mbalimbali. Tutoke katika sekta ya elimu, hebu tuenda kwa upande wa afya, ingawa awali ulizungumza kwa ujumla wake. Sekta ya afya ni eneo ambalo serikali ya awamu ya sita inalitilia kipaumbele sana kwa sababu afya ni uhai, lakini pia vile vile taifa lenye wananchi wenye afya zao migogoro, hata uzalishaji wake unakuwa duni. Nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere iliyopo kule Kwangwa. Ripoti mbalimbali tulikuwa tukisoma na zikieleza kwamba ni hospitali ambayo alianzisha kujenga mwenyewe Mwalimu Nyerere takriban miaka 46, lakini imekuja kukamilika hivi karibuni tu ndo inaanza kutoa huduma. Shida ilikuwa ni nini na jitihada za kuboresha ili wananchi waendelee kupata huduma zaidi pale?
Hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kwangwa imeanza kujengwa mwaka 75. Na kwenye ile hospitali ukienda pale 75 kabla ya Chama cha Mapinduzi kuzaliwa.
Mwaka kabla Chama cha Mapinduzi hakijaanza
Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinazaliwa, hospitali ile iko kwenye mchakato wa kujengwa pale.
inaanza kujengwa
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hospitali ile ilianza na tano. Sasa na ASP wakati huo. Hospitali Mwalimu alikuwa na maono makubwa. Ndio maana unaiona mpaka leo, sio kwamba imekamilika. Kuna awamu nyingine, sasa tuko awamu ya 5 ya ujenzi.
bado.
Ni hospitali kubwa sana ambayo Mwalimu ndoto zake ilikuwa ni kwamba ukanda wote wa Ziwa Victoria, ukianza na Mwanza, Geita, Shinyanga na mikoa yote Simiyu mpaka Mara yenyewe, hospitali hii iwe ni hospitali ya rufaa ya serikali kwa kanda nzima.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa maono ya Mwalimu mwaka 75. Amefanya kipande chake, baadaye kukawa na changamoto za kifedha, baadaye serikali zilizofuata zimeendelea na ujenzi, zimeendelea na ujenzi pale mpaka serikali ya awamu ya 6 ambayo huduma sasa zimekwisha kuanza pale. Kwa hiyo malengo ya Mwalimu ilikuwa ni kwamba kuanzia ukanda wote wa ziwa, ukienda Mwanza kwa mfano, tunatumia hospitali ya Bugando kwa makubaliano na shirika la dini, lakini hakuna hospitali kubwa nzito ya kanda ukiachilia ile ambayo imejengwa Geita kule Chato.
Ndio.
Hospitali hii ndio ilikuwa vision ya baba wa taifa kwamba ihudumie wananchi wote wa kanda ya ziwa, rufaa zote zipatikane hapa, mitambo yote ya kupima magonjwa yote ipatikane hapa. Kwa hiyo kinachofanywa na serikali ya awamu ya 6 ni kuendeleza ndoto ya baba wa taifa, na tayari huduma zimekwisha kuanza. Kwa mfano, tulikuwa na huduma za kusafisha figo zilikuwa zinapatikana Dodoma kwenye hospitali ya Benjamin Mkapa.
Ndio.
Sasa huduma hizo zimeanza kutolewa na Mheshimiwa Rais atakwenda kutukagulia, Mungu akijalia, tarehe 6 huduma za kusafisha figo zinafanyika kwenye mkoa wa Mara, Musoma, kwenye hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Lakini Mheshimiwa Rais katika fedha ambazo tumezipata mgao wake hivi karibuni tumetengewa za Uviko bilioni 4.8.
Za Uviko.
Tutakuwa na bilioni 2.1 kwa ajili ya CT scan, tutakuwa na milioni 186 ya kupata ambulance mpya, tutakwenda kufanya ukarabati wa ICU milioni 300 na vifaa vya ICU milioni 770, jengo la wagonjwa wa dharura milioni 300 ukarabati na zaidi ya milioni 440 kwa ajili ya vifaa.
4.8 bilioni Mheshimiwa Rais ameelekeza iende kwa ajili ya kuenzi ndoto ya baba wa taifa. Kwa hiyo hospitali hii itakapofikia hatua ya kukamilika kwake, itakuwa ni hospitali ya kisasa, itakuwa na uwezo mkubwa, itakuwa na utaalamu wa kutosha, na wananchi wa kanda yote ya Ziwa ambao kwa sasa wanasongamana pale Bugando wataweza kuja kupata huduma katika mkoa wetu wa Mara. Kwa hiyo hiyo naweza kusema ni kielelezo pia cha miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, kwamba ndoto ya 75 2022 huduma zimeanza kutolewa katika hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere.
Naam, hakika hiyo ni sehemu mojawapo ya mafanikio. Mheshimiwa, tutoke kwenye afya, hebu tuje kidogo tuangazie katika upande wa miundombinu ya barabara.
Naam.
Naambiwa kwamba miaka 15 iliyopita mkoa wa Mara barabara ilikuwa ni moja tu ya lami kutoka Mwanza kuja Musoma. Hali ikoje hivi sasa?
Kuna mabadiliko makubwa makubwa sana, na uzuri ni kwamba haya mabadiliko yanasemwa na wenyewe wanamara wenyewe. Mimi nimeweza kuzunguka mkoa mzima, hakuna kata ambayo sijafika katika kipindi changu cha miezi 7-8.
Okay.
Nimeshuhudia tuna barabara za lami Tarime, tuna barabara za lami Serengeti kule, tuna barabara za lami maeneo ya Bunda, tuna barabara nzuri ya lami ya kutoka hapa mpaka Sirari, tuna barabara nyingi za lami, lakini tunayo madaraja makubwa bila kusahau Butiama kwa baba wa taifa.
Bila kusahau kule Butiama.
Tunayo madaraja makubwa.
Ndio.
Kuna daraja la kisasa kabisa liko Kirumi pale. Siku moja nimerusha kwenye mtandao, watu wakaniambia uko umeenda nchi gani Ulaya? Nikamwambia hii ni mkoa wa Mara. Lakini kwa daraja la Mto Mara kule Tarime. Kazi kubwa sana imefanyika kwenye miundombinu. Hivi sasa kila mtu anapotoka kwenye kila pembe ya wilaya kuja makao makuu ya mkoa ana uhakika wa kupata usafiri bila wasiwasi wowote. Tofauti na zamani, wazee hapa wanasimulia kwamba hali ya barabara kidogo ilikuwa ngumu. Pamoja na kwamba ya lami ilikuwa moja, lakini hata zile za vumbi kupitika kwake na kuweza kusafirisha abiria ilikuwa bado ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mimi naona kuna mapinduzi makubwa sana kwenye eneo la miundombinu ya barabara, lakini vivuko kumekuwa na mabadiliko makubwa pia kwenye maeneo hayo. Kazi kubwa inafanyika.
Na Mheshimiwa Rais, kama unaweza kukumbuka zamani ilikuwa mtu akitoka Dar es Salaam anatoka Arusha kuja Tarime kuja Musoma shurti apitie nchi jirani Nairobi.
Ndio.
Changamoto ilikuwa ni kubwa sana.
Naam.
Lakini sasa hivi mwananchi anayetoka Dar es Salaam kupitia Nairobi atake mwenyewe, sio?
Kwa kweli awe na sababu zake tu zinazotaka kumpeleka kupita Nairobi, labda kutembea, lakini kwenye swala la barabara kazi kubwa imefanyika, kazi kubwa sana na inaendelea kufanyika. Lakini umezungumza jambo la miundombinu. Tuna uwanja wa ndege wa Musoma hapa.
Okay.
Huu uwanja una historia kubwa. Wakati wa vita ya Idi Amini ni uwanja uliokuwa unatumika, baadhi ya ndege za kivita zilikuwa zinatoka Mwanza zikishambulia kwa ajili ya kumpoteza adui, zilikuwa zinakuja kutua Musoma.
Wow.
Na haya ni maelezo ambayo wazee wanatusimulia. Sasa uwanja huu umetengewa fedha na serikali ya Chama cha Mapinduzi, bilioni 35. Tayari mkandarasi amekwisha kulipwa pesa za awali. Unajengwa uwanja mzuri wa kisasa ili kuwezesha ndege zinazobeba watalii kuja kwenye mkoa wetu zitue, watalii walale kwenye hoteli kama hapa tulipo, wakina mama wanaouza vyakula wafanye biashara. Tunataka kuuona ule uchumi wa utalii tunaouona maeneo mengine kama kaskazini, tunataka tuuone kwenye mkoa wa Mara, na hilo haliwezi kufanikiwa mpaka tuwe na uwanja wa ndege wa kisasa. Mtalii aweze kutoka anakotoka, kama ni Kia, kama ni Dar es Salaam pale Julius Nyerere International Airport, atue kwenye uwanja wetu. Kwa hivyo kazi hiyo imekwisha kuanza, na hivi ninavyozungumza na wewe, Disemba mwaka huu 2022 mkandarasi anatakiwa kutukabidhi uwanja wa ndege, na tumekubaliana na mkurugenzi wa Air Tanzania ndugu Matindi, tunakabidhiwa uwanja leo, kesho tunapokea ndege ya abiria ya shirika la ndege la Air Tanzania.
Naam.
Kwa hiyo wana Musoma walioko maeneo mbalimbali waje wawekeze Musoma, kwa sababu sasa Musoma inakwenda kufunguka, Mara inakwenda kufunguka, kutakuwa na uchumi mkubwa sana.
Na mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa, huyo ni RC Ali Salum Hapi, ni mkuu wa mkoa kijana kabisa. Unasikia ndoto zake na maono yake, ni mchapakazi, anasimama vizuri kabisa kama jinsi ambavyo anavyoeleza jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita kwenye kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa, tutoke kwenye barabara, hebu tuangazie kwenye sekta ya viwanda. Mkuu mkoa wa Mara zamani ulikuwa ni mkoa wenye viwanda vingi, lakini viwanda vingi hivi sasa vimekufa, vifanyi kazi. Mfano kiwanda cha Mutex kilikuwa kinafanya kazi kubwa sana kuzalisha nguo, akifanyi kazi tena hivi sasa. Kiwanda kiliopo sasa hivi cha samaki tu kinafanya kazi. Nini kiliua viwanda na jitihada gani zinafanyika kufufua viwanda na kuanzisha viwanda vipya?
Ni kweli katika historia ya mkoa wa Mara kuna viwanda ambavyo vilikuwepo, kiwanda cha Mutex, kulikuwa na kiwanda kikubwa cha samaki, actually vya samaki vilikuwa viwili.
Okay.
Viwanda hivi viliyumba katikati. Ni sehemu ya vile viwanda ambavyo vilikuja kufa baadaye maeneo mbalimbali katika nchi.
Okay.
Sababu zilikuwa nyingi. Moja ni uendeshaji. Mwendeshaji ulikuwa management. Lakini la pili ilikuwa ni wahusika ambao walipewa kushindwa kusimamia maono ya viwanda vile. Kwa hiyo ni crisis ilikuwepo maeneo mengi katika nchi. Lakini sasa tunataka kufufua, tujenge viwanda vipya, tupate wawekezaji wajenge viwanda. Lakini usisahau pia kwamba ile picha iliyokuwepo ya mkoa wa Mara kwamba ni mkoa wa watu wa korofi, historia. Kuna mambo ya mapanga, kulikuwa na mapigano ya Walianchoka na Walianchori, ilikuwa watu upinde nje nje. Zile sifa zilibebwa zikaenda nje ya mkoa. Zilipokwenda nje ya mkoa, wawekezaji wakarudi nyuma.
Wakarudi nyuma.
Hakuna mwekezaji anakwenda kuwekeza mahala ambapo nyinyi wenyewe hamsemani vizuri. Hakuna mahala mwekezaji anapeleka mtaji katika eneo ambalo kuna propaganda kwamba hilo eneo sio salama. Kwa hiyo swala zima la sisi wanamara kuhakikisha mkoa wetu unakuwa na ulinzi na usalama lina faida sio tu kwetu, lakini linatuma message nje kwa wawekezaji kwamba tunaweza kuja kuwekeza kwenye mkoa wa Mara na mitaji yetu ikawa salama. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha tunakuwa na ulinzi na usalama katika mkoa wetu. Lakini kazi ya pili tunayofanya ni kubrand mkoa, kuutangaza mkoa kwamba yale yaliyokuwa yanasemwa kwamba huku watu wanakatana mapanga hayapo. Mimi nimekaa Kinondoni. Ukiangalia crime rate ya Kinondoni au Dar es Salaam inawezekana ni kubwa zaidi kuliko ya mkoa wa Mara. Kwa hiyo bado watu wana mtazamo wa zamani. Sasa namna gani tunashughulika na mtazamo huu wa zamani? Ni kubrand mkoa, kuonyesha mambo mazuri ya mkoa, kuzungumza na wananchi, kusimamia ulinzi na usalama, kuandaa mkutano huu mzuri wa rais ni sehemu ya kubrand mkoa wa Mara. Leo Watanzania tunasoma mitandao hawaamini kama Mara inaweza kuwa ni a peaceful place, sehemu ya amani, watu wakaingia wakafanya shughuli kubwa ya kitaifa na wakakaa kwa amani. Tunataka kutuma ujumbe kwa Tanzania na dunia kwamba mkoa wa Mara sio ule waliokuwa wanauzungumza zamani. Tunataka dunia na Tanzania itambue kwamba Mara ni sehemu ya fursa. Katika takwimu za mwaka 2020-2021, mkoa wa Mara katika mikoa iliyozalisha pato la taifa kwenye madini ulikuwa mkoa wa pili.
No. Okay.
Mkoa wa pili. Ukiacha mkoa wa Geita, namba 2 ni mkoa wa Mara. 2020 2021. Tuna utajiri wa dhahabu, hata hapa tulipokaa inawezekana kuna dhahabu chini. Tunahitaji watu waje wawekeze kwenye mkoa huu. 2020 2021 wachimbaji wadogo peke yake kwenye mkoa huu, hawa wachimbaji wadogo walizalisha tani 3 za dhahabu. Na hizi ni takwimu ambazo dhahabu hii imeuzwa kwenye soko, ukiachilia mbali wale wenzangu na mimi ambao wanapita njia za panya ambao tunaendelea kushughulika nao. Kwa hiyo Mara ina opportunities. Ziwa Victoria liko kwenye mkoa wa Mara. 70% ya urefu wa fukwe, tunasema lake shore, mkoa wa Mara ndio una ufukwe mrefu zaidi wa ziwa kuliko Mwanza, kuliko mikoa mingine. Kwa Hiyo tunataka sasa fursa hizi tuziuze kwa Tanzania, tuziuze kwa wageni kutoka nje. Tuna Serengeti National Park. Leo hii ukiwaambia baadhi ya Watanzania wenzangu wanadhani Serengeti haiko kwa Mara. Serengeti mpaka wake unapoishia ndio tunashare mpaka sisi na Arusha.
Okay.
Serengeti yote iko kwenye mkoa wa Mara. Na Serengeti ndio the best hifadhi ya kutembelea Afrika kwa miaka 3 duniani. Kwa nini hatuoni huo uchumi kwenye mkoa wa Mara? Kwa nini hatuoni hayo magari ya watalii kwenye mkoa wa Mara? Ndio maana tunataka kujenga uwanja wa ndege ili watalii wasisafiri masaa 4, 5, 6 kutoka kaskazini kuja kwenye mkoa wa Mara. Wanatua Musoma, wanaingia Le Grande, wanakula chakula, wanakwenda hifadhini, na pale penyewe serikali inajenga barabara ya lami. Kwa hiyo tunataka Mara ibadilike, na hiyo hatuwezi kubadilisha mpaka tubadilishe fikra za watu. Watu waheshimu sheria, watu waiseme Mara vizuri, waachane na mila potofu. Mimi nadhani tukienda kama tunavyokwenda sasa, nayaona mabadiliko makubwa sana kwenye mkoa wa Mara, na mkoa huu unaweza kupiga hatua kubwa ikawashangaza sana Watanzania.
Na kuna taarifa zinasema kwamba katika kahawa inayopatikana Afrika Mashariki, kahawa the best coffee inatoka Tarime.
Absolutely.
Sasa lakini kahawa ya Tarime bado haifanyi vizuri sokoni, au ndo katika hilo unasema kwamba fursa hazijatangazwa vizuri?
Moja, fursa hazijatangazwa. Mbili, uchache wakulima. Tunataka tuhamasishe wakulima walime zaidi Tarime. Mazao kama chai na kahawa yanategemea hali ya hewa ya mahali husika. Sisi Mara tumebarikiwa kuwa na hali ya hewa ambayo kahawa inayozalishwa ni kahawa the best ndani ya Afrika nzima. Tunataka watu wetu walime. Tunataka wananchi walioko Mara na nje ya Mara waje watafute mashamba walime, lakini hawawezi kufanya hivyo pia kama hawakupata ushirikiano kutoka kwa wananchi wa Mara. Locals wana mtazamo gani na wawekezaji? Wanakwenda, je, mwekezaji anakuja hapa wanamfanyia vurugu? Au mwekezaji akija wanamuona kama ni mtu ambaye ni fursa, amekuja kutengeneza ajira, amekuja kuwekeza, uchumi ubaki kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nakubalia kwamba tuna kahawa bora, lakini kusema kwamba tuna kahawa bora peke yake haitoshi. Tutaka lazima tuwe na usalama, tutaka lazima wakulima wetu walime kwa tija, tutaka tuwasaidie wakulima wetu walime mashamba makubwa na ya kisasa. Mimi nimetoka Iringa kule kuna kilimo kizuri sana cha chai, chai nyingi inalimwa pale. Tunataka mambo hayo yafanyike kwenye mkoa wa Mara, na hilo tukilifanikisha tutapata pesa za kigeni. Mara wanazalisha pamba hapa, wananchi wanalima pamba. Kwa hiyo nalo ni eneo ambalo tumelipa nguvu kwa kushirikiana na bodi ya pamba, kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo. Wananchi walime pamba, wamepewa mbegu vizuri, wamepewa pembejeo, wamepewa pikipiki kwa ajili ya kuwasaidia maafisa ugani kwenda katika mashamba ya pamba kuwaelimisha wakulima. Nadhani tukiinua pamba, tukiinua kahawa, tukilinda ziwa letu tukavua vizuri, tutapata viwanda vya nguo, watu watawekeza kwenye viwanda vya samaki, tutapata viwanda vya kuprocess kahawa, lakini tutaendelea kujenga uchumi wa mkoa wetu.
Naam, Mheshimiwa RC, hapa unachokizungumza ni kwamba inathibitika wazi kabisa kwamba Mara iliponzwa na historia potofu ambayo ilijengeka huko nje ya mkoa wa Mara, kwamba watu wakiamini kwamba Mara ni mkoa wa vurugu, ni fujo, lakini na zile taarifa zikisemwa kwamba ukizaliwa tu Mara tayari wewe ni mwanajeshi
Kanda maalum.
Kanda maalum. Lakini pia vile vile kuna zile taarifa za kwamba wanawake wa Mara kwamba wanasema asipopigwa hajapendwa, kwamba mpaka mume ampige alafu ndo aonekane kwamba kuna mapenzi zaidi. Hii nayo unaishughulikiaje hii? Maana ni katika masuala ya ukatili wa kijinsia.
Kwanza ni kweli kwamba unajua kila mkoa una mila na desturi zake, na Mara ili uitawale lazima uwe umenyoka. Lazima uwe umenyoka, lazima uwe ni mtu wa matokeo.
Naam.
Ukisema natoa wiki 2 kazi ianze, watu wa Mara wanakuhesabia siku, leo ya 5, leo ya 10, na siku ya 14 wakiona hakuna jambo lolote wanasema ah, huyu jamaa maneno matupu.
Wao wenyewe.
Kwa hiyo lazima uwe mtu wa matokeo hapa. Lazima uwe ni mtu ambaye una kifua cha kustahamili. Siku moja nilikuwa kwenye mkutano wangu, mwananchi anasema nakupa amri Ukitoka hapa choo kitumiki. Sasa ukipaniki unaweza ukasema kwamba polisi, hebu mchukueni huyo na nini.
Weka ndani.
No, no, no. Haitaki hiyo.
Anataka matokeo.
Wewe angalia hoja yake nini, alafu jikite kwenye hoja. Ukipaniki utatoka kwenye mstari. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni watu wana ushujaa fulani na ni kweli historia kwenye majeshi yetu kumekuwa na majenerali hapa wengi kutoka hapa, kina General Waitara, kuna General Marwa, kina General wametoka watu wengi hapa na ni historia yao. Lakini swala la mila potofu umezungumza kwamba mwanamke anasema asipopigwa hasikii raha.
Apendwe.
Siku moja mimi nilikuwa napita kwenye banda la polisi jamii, dawati la jinsia, nikawauliza kama ulivyoniuliza wewe, ni kweli wanawake wa mkoa wa Mara wasipopigwa hawapendwi? Wakasema ni sawa, ni kweli. Asipopigwa muda anasema bana, huyu bwana vipi, mbona amekuwa baridi sana, yaani hata kunifinya hakuna. Lakini lingine ambalo si zuri ni kwamba wengine wanaficha haya matukio. Unaweza kufanyiwa violence akamsamehe mume, akienda polisi anasema nimejikwaa, nilikwenda kukata kuni, nimeanguka kwenye miba, kumbe ameumizwa sikio. Tunaendelea kubadilisha mitazamo, kuona kwamba kina mama ni wanawake, ni binadamu kama sisi, wana heshima ya kuthaminiwa utu wao, ni mama zetu, na hali imeendelea kubadilika sana. Kuna mabadiliko makubwa katika eneo hilo kwa sababu pia ya elimu. Ukitaka kubadilisha mahali, wekeza kwenye elimu. Kwa hiyo hali inaendelea kuimarika, lakini haiondoi ushujaa wa watu wa Mara, haiondoi ukali wao katika masuala ya maendeleo. Na kwa sababu baba wa taifa alikuwepo hapa, walijenga utamaduni wa kuwa wanamuona baba wa taifa mara kwa mara. Sasa hivi mwenyekiti wa kijiji anaandika barua moja kwa moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo mambo mimi sijawahi kuyaona, yako Mara tu. Mwenyekiti wa kijiji anajikunja, anaandika barua kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, hapa nakala makamu wa rais, nakala waziri mkuu, nakala mkuu wa mkoa, nakala mkuu wa wilaya, mpaka mtendaji wa kijiji.
Mwananchi wa kawaida anawapiga kopi.
Mwananchi wa kawaida huyo anawachapa kopi watu wote, barua imekwenda kwa rais. Sasa ni watu ambao wanataka jambo litokee haraka, wanataka jambo lifanikiwe haraka, lakini pia ni watu ambao wanataka haki. Ukisimama kwenye haki, ukisimama kwenye uadilifu na msimamo wako ukawa bayana, watu wote watajua kwamba tunaye kiongozi pale ambaye anatuongoza katika hali.
Na Mheshimiwa Rais, kwa kuwa muda unakimbia, hebu tuangalie kidogo kwa upande wa sekta ya migogoro. Mkoa wa Mara ni katika eneo ambalo bado unakabiliwa na migogoro mingi ya ardhi, na hivi karibuni tulikuwa unafanya ziara katika wilaya mbalimbali na wananchi wanazungumzia habari ya migogoro ya ardhi, rushwa imetamalaki kwenye mabaraza ya ardhi. Jitihada zako zimefikia wapi kwenye kuhakikisha kwamba tatizo hili linaondoka?
Tufanya kazi kubwa, tunaendelea nayo. Unajua ziara zangu zile za kwenda kwenye vijiji na kusikiliza wananchi zinanisaidia sana kupima kuridhika kwa wananchi na kazi ya serikali yao, kupima kero zilizopo kwenye maeneo husika na kuweka mkakati wa kuzitafutia ufumbuzi. Kuna migogoro mingi ya ardhi hapa, yako maeneo ambayo tumejipanga, na ndio maana kila tunakokwenda tunakwenda na wataalamu, tunatatua, tunasikiliza. Tunataka migogoro hii itatuliwe kwa wakati, lakini pia watendaji wetu wasikae ofisini. Shida nyingine tunayopambana nayo katika serikali, watendaji wanakaa ofisini, anashughulikia mafaili, akimaliza anaanza kuchati na simu. Tunataka watendaji waende site. Nimekwisha kutoa maelekezo, nataka kumwona afisa ardhi wa halmashauri anapanga ratiba ya kwenda kwa wananchi. We afisa ardhi, ardhi gani iko ofisini? Kuna migogoro gani ya ardhi iko ofisini? Kwa hivyo badala ya wananchi kutoka kusafiri kukufata wewe, kwa nini wewe usitoke? Una gari pale la serikali, tia mafuta, ikiwezekana kwenye halmashauri moja bebaneni makuu wa idara watatu, ardhi, elimu, afya. Nendeni kwenye ziara moja, kila mmoja akishuka, wa afya anakwenda kwenye hospitali, wa kilimo anakwenda kukagua mashamba, kuwaelimisha wananchi jinsi ya kulima vizuri, wa ardhi akae asikilize shida za wananchi. Msingi wa serikali ni wananchi, na rais wetu mwisho wa siku tutampeleka kwa wananchi, atakwenda kueleza akafanya nini, atafanya nini, watu wampe imani, achaguliwe tena kwa kipindi kingine kuwa rais. Kwa hiyo sisi watendaji tuliopewa dhamana lazima tutimize wajibu wetu wa kuwa karibu na wananchi. Magari haya tuliyopewa, Land Cruiser haya tuliyopewa, si kwa sababu ya ufahari, si kwa sababu ya kubeba familia zetu, ni kwa sababu ya kutuwezesha kwenda kwenye shida za wananchi kwa urahisi. Mkuu wa wilaya usikwame, ufike kwa wananchi ukatatue shida za watu. Na ukitatua shida za watu, mioyo yao ikawa na mapenzi na serikali yao na chama chao, umetimiza majukumu ya utawala bora.
Naam, Comrade Ally Hapi, hebu tumalize na hili kwa sababu tena ndo muda hivyo tena unatuaga.
Ndio.
Kilele cha maadhimisho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Ukitembea katika mitaa mbalimbali hapa Musoma unakutana na mabango mengi yakimkaribisha Mheshimiwa Rais. Hebu waambie kwa dakika moja tu watazamaji kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaingia lini mkoani Mara na nini kinafanyika, alafu tuage.
Nitumie fursa hii kuwaeleza Watanzania na Wanamara wote, kesho tunatarajia kumpokea kiongozi wetu makini, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye atakuwepo hapa kwetu kwa siku ya kesho. Kesho kutwa atashiriki, atatuongozea kama mgeni rasmi maadhimisho ya miaka 45 ya CCM na atafanya ziara ya kiserikali. Nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Mara wajitokeze kumlaki, kumpokea kiongozi wetu katika maeneo ya Bunda pale, lakini tumpokee na kumuunga mkono katika mikutano yote atakayokwenda kuifanya katika mkoa wetu. Lakini niwaombe wananchi wote bila kujali vyama vyao, twende katika siku ya tarehe 5. Hii miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi ni miaka 45 ya historia ya TANU na ASP, na inatugusa Watanzania wote. Niwaombe wananchi wenzangu wajitokeze, tumlaki rais wetu, tumpokee rais wetu, twende tukasikilize ujumbe wake atakaotoa katika mkoa wetu wa Mara. Baada ya kusema hayo, nadhani mimi niwahakikishie wote wana Mara na Watanzania, najua wana CCM wako hapa kutoka pembe zote za nchi, wakereketwa, wafurukutwa, mashabiki kindakindaki ambao wametoa pesa zao kuja Mara. Mara iko salama, tutakuwa na huduma zote za chakula na burudani kwa masaa 24, wasiwe na wasiwasi wote.
Naam. Asante sana mtazamaji wa Channel 10, Comrade Salum Ali Hapi, mkuu wa mkoa wa Mara, ni mzungumzaji na msemaji mzuri hodari hasa. Ukimwacha hapa tutakesha na muda sio rafiki na tukuvutwa shati, lakini tu pia vile nikwambie mtazamaji wa Channel 10, ujumbe umepita kama jinsi ambavyo alivyozungumza mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tunakushukuru sana kwa kuungana nasi katika kipindi hiki maalum, na ni matumaini yetu kwamba wakati mwingine tukikuhitaji utashiriki pamoja nasi.
Asante sana, nashukuru sana.
Mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa. Hadi hapo kipindi maalum siku ya leo tunaweka nanga. Mimi ni Hamisi Mkotia, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa hapa Channel 10, kilicho bora kabisa. Asante na usiku mwema.